Uliniahidi hautaniacha, mbona leo unanikimbia bila kuja? Ninavyojitetea ninakuomba, usiniache. Love me again. Oh, na nakuomba, love me again. Nipende tena peke yangu, usiniache. Oh, oh, oh. Love me again, bado nakupenda, love me again. Eh. Wanadamu tumeumbiwa kukosea, nisamehe kama nimekukosea, unipe nafasi nyingine tena, usinikatae moja kwa moja, nipe nafasi nyingine tena. Ah, usiniache. Love me again. Oh, na nakuomba. Ah, love me again. Bado nakupenda. Ah, love me again. Unipe nafasi tena. Ah, love me again.
Hivi mdogo wangu, yule mganga ulimjulia wapi?
Dada, kwa hilo usijali.
Ah, sawa.
Ila dada yangu, naomba usimwambie mama kwa chochote, utaharibika.
Kuhusu hilo ondoa shaka, mama hawezi kujua na sitomwambia kabisa.
Nitashukuru dadangu kama utafanya hivyo.
Haina shida mdogo wangu, twende ndani basi.
Sasa Brighton, mimi kama unavyoelewa nimepotewa na watoto wangu. Huyu kaka yako sielewi yuko wapi, karibu wiki nzima leo hajaonekana, na shemeji yako huyo ndio huyo ambaye hujamkuta hata hapa nyumbani. Naamini kuwa haya niliyoongea na wewe utakuwa umeshanielewa na kuamini, kwa maana ya kwamba ulinde ile heshima niliyokuamini. Nataka nikuache hapa kwa ajili ya usalama wa nyumbani. Nataka nifike Zanzibar nikaende nimwangalie kaka yako huko, inawezekana yuko kwa bibi yake. Nijaribu kutafuta namna gani tufanye ili tuweke mambo sawa. Si umenielewa?
Sawa uncle. Kwa mengine ondoa shaka, ile siwezi nikakuangusha.
Sawa anko, mimi nikuache uangalie mazingira vizuri, usikubali mtu yeyote anayekuja atakulaghai. Hapa ni Dar es Salaam, kila mtu ana mawazo yake, sawa? Oh, hilo nakusisitiza tena, sitaki kuingiza mwanamke yeyote humu ndani. Hii ni nyumba yangu, mke wangu, sawa? Take care.
Halo?
Samahani, naongea na mdogo wake Laiti?
Ndiyo.
nakuomba kituo cha afya, dada yako amelazwa, hali yake sio nzuri.
Sawa dokta, kuna sehemu nilikuwa naelekea, ngoja nikabadilishe nguo na kuja.
Sawa.
Nakuja nesi. Mgonjwa anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Sawa, naweza nikaruhusiwa kwenda kumuona?
Hapana, muda bado.
Okay.
Samahani mtaalamu, sisi tuna shida.
Bila shaka, shida gani?
Mtaalamu, mi nina shida. Nilikuwa na shida na dawa ya mvuto, nataka nimkamate mwalimu mkuu pale chuoni.
Okay, sawa, mtapata. Shida yenu ndio hiyo hiyo.
Mtaalamu, mimi niliota ndoto mbaya kuhusu shangazi yangu, lakini mpaka sasa hivi hapatikani. Kwa nakuwa na wasiwasi sana, kwa nataka nijue wapo salama au kuna nini kinaendelea.
Hapa mmefika, nitawasaidia. Nitaomba mkono wako. Mwingine naomba mkono. Wewe ndio Shasta?
Ndiyo mtaalamu.
Kuanzia leo shangazi yako ni mzima.
Wow, asante mtaalamu.
Wewe ndio unayewaza ngono kuliko masomo, wewe ndio Subi?
Ndiyo mtaalamu.
Okay, sawa. Yule sababu shampata. Mnaweza mkaenda.
Asante mtaalamu, nitakuja tena kurudisha majibu.
Ndiyo, naelekea kazini.
Haya mama, kazi njema.
Haya, baadaye.
Pita. Hii mpenzi nywele. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mimi pia.
Asante. Wewe, mbona nakumbuka ya sijui.
Nakwambia aliwaka mjini siku ile. Akaniambia tena site Na umeokoka.
Kweli.
Yaani kweli kabisa.
Itakuwa mbona mtu mwenye dhambi hakuna mfano.
Aliwaka ise na maneno.
Mtu mwenye nimeogopa hata nikitani sijui nitafanya. Kikweli naogopa. Afu bi mimi hadi nimeanza kusikia na kuchoka choka ya mazingira ambayo tunakuwa tunakutwa kila siku. Kila siku najificha ficha, tunaishi kama paka.
Rafiki yangu, mbona sasa unaona sana?
Au tayari
UTI imeanza.
Hongera mwanadini.
Kukuuliza kwangu kumekuwa kosa?
Hapana, uko vyema. Nenda kanichukulie dawa, kichwa kinaniuma.
Du, pole, ngoja nikakuchukulia. Labda.
Sawa, asante. Ipo kwenye kabati pale.
Sawa. Halo.
Wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini nakuonea huruma kubwa kulingana na maisha uliyojijengea. Naitwa Ticha Michael.
Subi. Oh, Subi. Subi. Umeniponza mwenzio Subi.
Shasta. Shasta.
Kaka akiingia ndani. Bora tu tuoane.
Swala lako ni zuri sana. Hebu ngoja kwanza nikaongea na Pili.
Ikitokea hivyo na ikawa kweli mimi nitafurahi sana.
Kweli? Mimi wala sijali, wala shida.
Bora. Afadhali yani moyo wangu umepata kidogo nafuu.
Mnyama kweli. Basi tusubirie siku.
Ni wewe tu, mimi kama wangu nitamuelewesha hata yeye.
Basi.
Hivi unajua siamini. Mimi siamini kabisa kwamba nitakuwa mke na mume. Yaani nitafurahi sana.
Tatiana.
Mama, shikamoo.
Sina shida na shikamoo yako. Tatiana, huyu ni nani?
Mama, huyu tunasema naye. Kwa chuo.
Kijana, naomba utoke. Mimi nawe tutamalizana. Wako muda wako. Hebu toa nguo ya huyo mshenzi mwenzio.
Mama.
Mama nini? Tatiana, aibu gani ambazo unanifanyia? Unataka uniletee naye aibu tena hapa nyumbani?
Mama pia kunisalimia. Hamna kingine kibaya kikitokea hapa.
Sijui utaniambia nini nikuelewe. Na hakuna chochote niambia nikuelewe.
Mama, niamini basi.
Naomba uniache. Niko chumbani napumzika.
Uliniahidi hautaniacha, mbona leo unanikimbia bila kuja ninavyojitetea, ninakuomba usiniache. Love me again. Oh, na nakuomba love me again. Nipende tena peke yangu. Love me again. Oh, na nakuomba love me again. Bado nakupenda. Love me again. Hey. Wanadamu tumeumbiwa kukosea, nisamee kama nimekukosea, unipe nafasi nyingine tena, usinikatae, Moja kwa moja, nipe nafasi.